Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi yuko katika ziara kule Urusi. Alikuwa Moscow na alikuwa ameelekea Moscow, lakini alikuwa kule St Petersburg, mji mkuu wa zamani wa Urusi, na akakutana na Rais Vladimir Putin katika mazungumzo ya kuonyesha uhusiano bora kati ya Irani na Urusi. Nadhani walizungumza hayo huko walipokutana, na huku Urusi ikisifia Irani katika hatua zake ilizochukua dhidi ya mapambano ya Marekani na Israeli. Wakati huo huo, kulikuwa kuna taarifa za pendekezo jipya la Irani katika mazungumzo lililoachwa kule Islamabad na waziri huyo akiwa sambamba na crew yake katika ziara hiyo, ambapo ilimpeleka mpaka kule Muscat, Oman, ambako alikutana na Tariq Haitham, mfalme wa Oman. Sasa kukawa kuna taarifa ambazo zinaendelea ndani ya Marekani, wanasema kuwa Marekani ilikuwa ikipitia andiko hilo kuangalia linawezekana haliwezekani, lakini taarifa za hivi punde kidogo zinasema kuwa Marekani hawana furaha na pendekezo jipya la kusimamisha vita lililowasilishwa na Irani. Amani iwe nawe, peace be upon you. Jamani, naendelea kuwakumbusha kuwa hapa unaponiona hii page inahitaji main sponsor, yani tunahitaji main sponsor ambaye kuwa popote Rahby atapoonekana na wewe utaonekana. Yani vile watu wana kiu cha kusubiri hizi habari, basi kila hizi habari zitapowaijia na wewe utaonekana. Kwa hiyo ni kipi cha kupanga? Unajua, ukifanya tathmini ya kidogo ya haraka haraka, jaribu kufuatilia peji nyingi ambazo zinazungumza haya maswala, utagundua kuwa peji hii ndio peji inayofuatiliwa na watu wengi zaidi, wengine hata nusu yetu hawajafika. Ukweli ndio huo, hata kama watakataa, lakini tunafuatiliwa zaidi. Unaweza na wewe ukaweka hapa iliwe tangazo lako, lakini tumekuwa tukisisitiza matangazo yetu ni matangazo halali pekee ndio yanakubalika. Sasa leta uwe main sponsor hapa, ili popote Rahby atapoonekana hapa kwenye mitandao yetu ya kijamii, na wewe utakuwa ukiwafikia hao watu. Wasiliana nasi kwenye hizi namba za simu ambazo ziko hapa. Kitu kimoja ambacho nimejaribu na mimi hapa nimeshindwa kufanikiwa ni kuwa wa kwanza kuweka comment. Ni kazi ngumu sana uwe wa kwanza kuweka comment hapa pale posti inakwenda. Hata mimi nimejaribu kushiriki, lakini nimejikuta mara kadhaa nimeangukia pua, sijaweza kufanikiwa na hilo. Yes, tunaweza tukazungumza yale yanayoendelea duniani kwa siku nyingine. Jana sikuja moja kwa moja kuzungumza nawe hapa, lakini nilizungumza na watu kupitia magrupu yangu ya uchambuzi na nikawaeleza mpango mpya ulikuwa umeratibiwa na Irani ambao ulifikishwa kwa Pakistan, ambao ulikuwa ukipendekeza yani Irani walitoa mpango wao wa usitishaji wa vita, yani wakatoa tathmini yao, wakapendekeza kuwa tunataka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa pendekezo hilo halikuwa likivutia sana kwa upande wa pili wa Marekani, lakini lilikuwa ni pendekezo lililopendekezwa na Irani. Nilitegemea sana hili pendekezo kuwa lisingejadiliwa hata na Marekani, labda wangejaribu kulitupa wakasema hatuwezi kujadili kitu kama hiki, yani hatujadili kitu hakiwezekani. Lakini baadaye ikaonekana kuna taarifa kuwa Marekani walikuwa wamekubali kwanza kukaa kujadili. Kwa hiyo Trump akakutana na watu wake kuketi kuanza kupitia kifungu kimoja baada ya kingine kujadili. Kitendo tu kile kinachoonyesha kuwa kuna vitu haviko kwenye njia ambayo tulikuwa tumeizoea. Ukweli ndio huo. Kuna wakati tunaweza tukajaribu kulazimisha hadithi kuwa iko hivi na hivi. Ukimsikiliza Donald Trump anasema kuwa chaguzi zote tunazo, chaguzi zetu zote ziko kwetu. Kwa hiyo Irani wana kazi moja, kuwa wao ndio wana shida, ima waje watupigie simu au watatujulisha wakitaka mazungumzo, kwa sababu ndio wao wana shida. Hiyo ni narrative au unaweza kusema hiyo ni lugha tu ambayo unaweza ukaizungumza katika kujaribu kufurahisha halaiki, lakini linapokuja kwenye uhakika, hakuna uhakika wa hilo swala, haliko kwenye uhalisia, hamna uhalisia wa jambo hilo, hamna.
Kansela wa Ujerumani Merz jana alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari, kuna kauli alizungumza, nadhani pia imeandikwa na vyombo vingi vya habari hata leo, kuhusu Irani wanaidhalilisha Marekani kwenye mazungumzo. Anasema Irani wanaidhalilisha Marekani kwenye mazungumzo, na hii ni ishara ambayo inaonyesha kuwa Irani wamefanikiwa kwenye diplomasia. Amezungumza nadhani Merz, kansela. Ni aghlab, ni nadra sana kusikia kiongozi wa ulimwengu wa magharibi, nchi kubwa kabisa yenye uchumi mkubwa barani Ulaya, mshirika mkubwa kabisa wa Marekani, kutoa maoni ya namna hiyo, maoni ambayo yanatoa uwazi na mwanga kuwa kile anachokizungumza Trump na kile wanachokizungumza maafisa wa Marekani hakina uhalisia na kile ambacho kinachofahamika. Na ndio mara kadhaa huwa ninawaambia kuwa kuna hadithi za kusikiliza, halafu kuna uhalisia unaoonekana. Kwa hiyo uhalisia unaoonekana ndio huwa anaozungumza Merz kuwa Irani wamemzidi Marekani kwenye mchezo wa diplomasia. Kuna mada moja ilikuwa ikijadiliwa na nadhani na Al Jazeera, walikuwa wameweka mada moja ya mjadala hasa kuhusu uwezo wa wapatanishi wa Marekani, yani hasa waliokwenda mfano Pakistani, wakilinganisha na uwezo wa wapatanishi waliokuwa wametoka upande wa pili wa Irani. Ukisikia andiko alilolisema kansela wa Ujerumani Merz, anachosema kuwa Irani wako smart sana na wana wapatanishi wazuri sana na walio bora sana, ndio maana wamemzidi Marekani kwenye diplomasia. Alizungumza hayo. Sasa tathmini za Marekani zilikuwa zikijaribu kuchambua mmoja baada ya mwingine. Mfano walimwangalia mfano makamu wa rais wa Marekani, umri wake ni 40 plus. JD Vance si mkubwa sana kwenye siasa, kwa ngazi ya juu ni hiyo nafasi yake. Hajawahi kushiriki kwenye mambo yoyote makubwa ukilinganisha na wengine. Wanachosema kuwa katika makubaliano, yani katika kitu kinaitwa makubaliano makubwa ya kidunia, haya ya Islamabad yeye ndio makubwa zaidi, hajawahi kuhudhuria kokote, hajawahi. Lakini ukimchukua mtu kama Steve Witkoff, Steve Witkoff professional yake yeye ni mtu wa real estate, mtu ambaye alikuwa na biashara kubwa ya nini, mali zisizohamishika, majengo, viwanja, nyumba, real estate. Huyu ni mshikaji wa Donald Trump, yani yeye ni rafiki yake, swaiba wake tu kwenye biashara zao, ndio akaamua kumchukua akampeleka kwenye hiyo nafasi. Sasa Steve Witkoff amewahi kupatanisha wapi? Unaona tu kuwa alishirikishwa kwenye mazungumzo ya Urusi na Ukraine na amekuwa kwenye swala la Gaza na kwingine, lakini haelewi lolote kuhusu hiyo, hajasomea hiyo fani, yani ni kwa sababu tu ya uhusiano wake na Donald Trump. Lakini ukimwangalia Jared Kushner ambaye alikuwa anajadiliwa kuwa na yeye ni hivyo hivyo tu kuwa ni mkwe tu wa Trump, ndio nafasi pekee ambayo aliipata kwa sababu Trump alimteua katika awamu yake ya kwanza akawa mwakilishi wake maalum eneo la Mashariki ya Kati, hata akaandaa mpango ule unaitwa Abraham Accord, mpango ambao ulikuwa wa Israel kuanzisha uhusiano na nchi za Kiarabu ambao mwaka 2020 ulifanikiwa kuingiza nchi ya Imarati, Bahraini na Morocco. Hizo ndio zilikuwa katika kitu cha Jared. Sasa ukilinganisha na vichwa ambavyo vimekuwepo upande wa pili wa Irani, kina Muhammad Ghalibaf, kuna Araghchi, kina Vahidi na wengine, unaonekana kuwa hawa ni nunda hasa ambao wanafahamu nini wanakifanya, na ndio maana anasema mjadala mkubwa uliokuwa kwenye meza ulishindikana kwa sababu hawa kina Steve Witkoff ndani ya Marekani wenyewe pia hawaaminiki kuwa kama ni watu ambao wanaweza kushawishi, ni watu wanaofahamu mambo, ni watu. Kwa hiyo wao wameenda kushikilia tu maslahi ya Israeli kuyabeba, tunataka hiki basi, hamna kitu kingine ambacho kitachotokea. Wanasema kuwa ndio ugumu wa mazungumzo ulivyokuja. Sasa narudi kwenye kile ambacho Irani walikiwasilisha kwa Marekani na kwa nini imefikia hivyo. Irani waliwasilisha pendekezo lililopelekwa Pakistani likiwa na vifungu vitatu, yani likiwa lina, wanasema liwe na three phases ya usitishaji, yani wamependekeza kuwa kuwe kuna three phases ya usitishaji, yani kuwe kuna awamu tatu za usitishaji wa vita. Awamu ya kwanza itapangiwa, hawajatoa muda kuwa awamu ya kwanza tuende kwa muda gani, awamu ya pili tuende kwa muda gani. Pendekezo hili halitofautiani sana na pendekezo ambalo lilikuwepo kwenye mazungumzo ya Israeli na Hamas ambalo na lenyewe lilikuwa lina usitishaji wa awamu tatu. Awamu ya kwanza mnasitisha kitu fulani, awamu ya pili mnaenda kitu kingine, awamu ya tatu mnakwenda kitu kingine. Sasa Irani walichopendekeza cha kwanza wakasema kuwa awamu ya kwanza itakuwa ni mpango kamili wa usitishaji wa vita pande zote, Marekani, Israeli wasitishe vita na waondoe vikosi vyao katika eneo hilo katika kipindi chote, na iwepo ahadi kabisa mbele ya mashahidi kuwa hakutokutokea uchokozi wa aina yoyote kuelekea kwa Irani katika kipindi hiyo. Ndio itakuwa awamu ya kwanza ya usitishaji.
Baada ya awamu ya kwanza kukamilika, ambayo nimekuambia hawajasema muda, hawajaseti muda, labda ni awamu ya mwezi mmoja, miwili, mingapi, hiyo hawakuwa wameseti, lakini walipendekeza katika awamu tatu. Awamu ya pili itakuwa ni mjadala kuhusu kufunguliwa kwa Hormuz, lakini awamu hiyo inatoa mwanga tu kuwa kufunguliwa kwa Hormuz hakuwezi kuondoa umiliki wa Irani wa Hormuz, isipokuwa kufunguliwa huko kunasema kuwa kutaainisha mikutano ya wazi ya kuwakutanisha Iran na Omani kuweka utaratibu mpya na wa utumiaji wa mfereji wa Hormuz. Yani anarudi pale pale tu kuwa hajaachia Hormuz kuwa, yani tutapokuja kujadili ukae ukijua kabisa kuwa Hormuz tunaimiliki sisi na sisi ndio tutakaoamua nini kitatokea, nani apite, nani asipite. Nadhani hiyo inaainisha katika hivyo. Hiyo ndio awamu ya pili ya usitishaji. Awamu ya tatu ya usitishaji ndio inazungumza kuhusu kuwa sasa baada ya kuona hapo tutakuja kujadili kuhusu nyuklia. Sijui umeelewa? Awamu tatu alizozipendekeza Irani: usitishaji kamili wa vita na kuondoa uadui na dhamana kuwa hatutoshambuliwa. Jambo la pili tutajadili kuhusu kufunguliwa kwa Hormuz na utaratibu mpya utavyokuwa. Jambo la tatu ndio tutakuja kujadili nyuklia. Katika hili hajaweka makombora. Umeelewa? Kwa nini Irani anazungumza hivi? Unarudi kwenye kauli ya Merz kuwa ni smart hapa, anajua, au unaweza kusema amemdhalilisha Marekani. Unajua kwa nini Merz anazungumza hivi? Unajua kuna baadhi ya vyombo vya habari vingi tu vikiwemo vya Marekani vinathibitisha kuwa wakati Donald Trump ana extend ile ceasefire ya kipindi cha nyuma hapa iliyokwisha tarehe 21 alivyoongeza muda wa usitishaji wa vita, vyombo vya habari vinasema, baadhi ya vyombo vya habari vinasema kuwa JD Vance alikuwepo Pakistan. JD Vance tayari alikuwa Islamabad na Irani hawakwenda kwenye hayo mazungumzo. Kwa hiyo ukirudi kwenye kauli ya Merz ya kudhalilisha, sio kwamba hajui nini kinaendelea. Huyu ni kiongozi, anajua nini kinaendelea. Ndio maana anaweza kusema kuwa hawa wanamdhalilisha sana Marekani. Lakini kauli iliyotolewa muda mchache uliopita ya Marekani inasema kuwa Donald Trump hajafurahishwa na pendekezo la Irani. Wao wanataka mjadala kuanzia mwanzo wajadili kuhusu nyuklia. Au alisema kuwa lazima Irani ithibitishe kwa uhakika kuwa haitotafuta silaha za nyuklia. Mara ngapi Irani wamelizungumza hili? Mara zote wamezungumza kuwa sisi project yetu ya nyuklia ni ya amani. Miaka yote IAEA wanawakagua na NPT wanawakagua, hamna aliyethibitisha kuwa walikuwa wakitengeneza nyuklia au walikuwa na mpango wowote. Lakini Marekani wanasema kuwa iwe hivyo, lakini Marekani hawakubaliani na hili. Katika mapendekezo yote matatu hakuna pendekezo ambalo liko upande wa Marekani. Sasa unarudi kwenye kauli ya Donald Trump kuwa karata zote zipo kwetu, karata zote zipo kwetu, wao watatutafuta wakijisikia. Ukiliona ili andiko la Irani halitoi picha hiyo wala halitoi taswira hiyo. Leo hii Marekani mbona anaongea lugha tofauti? Kwa nini Marekani anazungumza lugha hii? Yaani Trump anasema hatufurahishwi na pendekezo la Irani, lakini hakuna tishio kuwa tutarudi fanya nini. Tathmini za ndani za Marekani tayari zinaonyesha kuwa, tathmini za kijeshi zinaonyesha kuwa hata kama Marekani itataka kurejea tena kwenye vita katika kipindi hiki, wanahisi kuwa huenda wasifanikishe. Yani wanaona kuwa ni nafasi ndogo sana ya kutimiza malengo kupitia operesheni ya kijeshi kama walioifanya hapo awali. Ndio unarudi pale ambacho mimi huwa nakizungumza mara kadhaa kuwa Marekani kabla ya vita, Marekani kabla ya kuanzisha vita yake na Irani alikuwa bora sana. Huwezi kuniambia Marekani ya sasa iliyojiungaunga kutoka huku ikawa bora kuzidi ile ya kwanza. Kwa hiyo hesabu za kurudi kwenye vita zitakuwa ni hesabu mbovu sana. Ni hesabu mbovu ambazo zitakuwa zimeashiria mwisho kabisa wa kuanguka wa Donald Trump. Ni mwisho kabisa wa kuanguka wa Donald Trump. Kwa sababu Donald Trump na Netanyahu siku zao zinahesabika. Yani siku zao zinahesabika. Wale walio kwenye group, nadhani nilizungumza jana kwa kirefu sana kuhusu mabadiliko ya kisiasa ya ndani ya Israeli. Hii nilikuwa nikizungumza siasa ya ndani ya Israeli. Mabadiliko ya kisiasa yanayotarajiwa, muungano mpya ulioashiria kuja kati ya Naftali Bennett pamoja na mwenzake Yair Lapid wanapotaka kuja kumuondoa kwa mara ya pili Benjamin Netanyahu kwenye waziri mkuu. Hawa ndio walifanikiwa mwaka 2021 kumuondoa waziri mkuu Netanyahu baada ya kutawala miaka 12 mfululizo. Naftali Bennett na Yair Lapid walimng'oa kwenye hiyo nafasi, wakaongoza serikali ya Israeli iliyodumu kwa miezi 18, muungano ambao uliunganisha vyama vinane. Mpaka sasa Muungano wa Naftali Bennett pamoja na Yair Lapid unaonekana tayari una wingi wa kutosha kwenye uchaguzi ujao, huku muungano wa Likud na vyama vingine vyenye misimamo mikali bado wakionekana kuwa wana upungufu wa wabunge kuunda serikali. Kwa hiyo ukiangalia siku za utawala wa Netanyahu ndani ya siasa ya Israeli zinahesabika, labda litokee la kutokea, karibu uchaguzi, aanzishe vita yoyote ambayo tuahirishe uchaguzi, yani aingize nchi kwenye matatizo. Netanyahu hajali kuwa Marekani inateketea kiasi gani wala Israeli itapoteza kiasi gani, lakini anachojali kuwa yeye atanusurika kiwango gani kwa hili. Sasa kwenye hili la Netanyahu, unaona kwenye nafasi ya rais ambaye alitakiwa atoe msamaha ametoa masharti magumu ambayo Netanyahu hawezi kunasa kwenye huo mtego. Netanyahu ni smart, ana akili nyingi. Sasa ule mtego aliopewa na rais kuwa kutakuwa na mazungumzo ya kukiri ni katika kumwajibisha hivyo, na Netanyahu amejikinga kwenye nafasi ya waziri mkuu kwa sababu tu ya waziri mkuu, ndio maana mpaka leo yuko uraiani. Lakini kama si nafasi ya waziri mkuu angeshamfunga siku nyingi, na hilo analifahamu. Kwa hiyo yuko kwenye engo ngumu sana. Sasa hilo ni la Netanyahu, lakini upande wa pili wa Donald Trump hali ni ngumu, mambo ni magumu sana ndani ya Marekani. Ndio maana unaona kuwa juzi nilijadiliana na wewe hapa nikakwambia kuhusu shambulizi lililotokea, tishio la kuuawa kwa Donald Trump. Nadhani umepitia muda, umekaa, umepitia maoni ya wachambuzi wengine wanaolizungumza kwa nafasi yao, umepata jibu la moja kwa moja tu kuwa kinachozungumzwa na wachambuzi wengi ndio ambacho tayari tumekwisha kukijadili mara kadhaa, na nimekizungumza mimi kuwa Trump ni mtu mwenye bahati sana na ni hodari sana, kwa sababu ananusurika na vifo kila mara tu. Amekuwa sijui ni nani yani kwenye nafasi yake, kwa sababu ye kila wakati kifo hakimpati, yani kila anapotafuta kuwindwa hapatikani. Kwa hiyo huyu ni Donald Trump. Lakini nikawakumbusha tu kuwa msisahau kuwa Donald Trump kabla hajawa rais wa Marekani alikuwa ni mcheza filamu maarufu pale Hollywood. Amecheza filamu nyingi, kwa wale wanakumbuka kama kwenye filamu kama ya Home Alone, yupo Home Alone 2, yupo Donald Trump kwenye hiyo filamu, lakini ameshiriki kwenye filamu nyingi. Sasa lile tukio ndani ya Marekani linajadiliwa kama kuwa ilikuwa ni script iliyotoka kama Hollywood katika kazi zake ambazo amekuwa amezifanya. Sasa pale Irani wanapopendekeza pendekezo hili, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wanacho walichokishikilia. Kama Irani wasingekuwa wameshikilia chochote, Marekani asingezungumza kwa lugha nyepesi kuwa haturidhishwi na uamuzi huu, halafu hamna chochote unachochukua hatua. No, ukweli kuwa mambo ni magumu. Hilo ndio jibu liko hivyo. Na ukitaka kujua mambo ni magumu, nenda katazame tathmini ya bei ya mafuta inavyopanda duniani. Kuna hadithi ambayo ndio bado inaendelea kuwa kwa sababu tumezuia meli zao, tumezuia kila kitu, watakuja kusalimu amri huko mbele. Ni hadithi ambayo inataka kujaribu kupumbaza ulimwengu, kujaribu kutaka kubalance mambo, lakini ukweli kuwa dunia ndio inavuja damu kisawasawa, dunia ndio inaumia, dunia ndio inashindwa kupumua katika kipindi hiki, na sio Irani kama vile inavyotarajiwa au kama Irani inavyoonekana. Ukweli kuwa dunia ndio inazidi kuumia zaidi kwa hili. Sasa nasubiri maoni rasmi, kwa sababu nadhani si muda mrefu sana Donald Trump atatuandikia kwenye mtandao wake wa Truth kwa kukataa ama kukubali au kupendekeza kile anachokipendekeza yeye kuwa tunataka hiki, hatutaki hichi. Kwa hiyo unaonekana kama vile diplomasia imekaa pembeni na hakuna lolote linaloendelea na hali bado haijulikani. Mtanziko huwa kujua dunia inakwenda wapi, tunakuja kuamua kipi, bado umebaki kwenye bracket kuwa hatuoni nini ambacho kinajaribu kuja kutokea, kwa sababu ziara ya Pakistani na ziara ya Oman na ziara ya Moscow imejaribu tu kuonyesha uhusiano kati ya Iran na washirika wake, kwa sababu ukimsikiliza Putin alichokisema kule ni katika kusifia tu na kuwasifia uwezo wa Iran kujilinda na tishio la kuangusha dola yao, wamejilinda kisawasawa, akiwasifia hasa kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Lakini ziara iliyokwenda Oman ilikuwa inaakisi tu uhusiano, na hii ni ziara ambayo huenda ilikuwa ikiakisi kuhusu utaratibu wa Hormuz baadaye, kwa sababu mara kadhaa Iran amependekeza kuwa utaratibu mpya wa Hormuz utasimamiwa kati ya Irani na Omani. Kwa hiyo hiyo ziara ilikuwa, lakini kwa Pakistani ilikuwa ni kupeleka ujumbe tu kuwa mapendekezo yetu ni haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo ukijisikia kufanya hivyo, njoo tunakualika na sisi tuko tayari kwa hilo. Kwa hiyo kuna haya mambo ambayo yanaendelea kwa kweli duniani bado hayajatoa majibu, na Marekani kadri muda unavyokwenda ni kama vile wamekosa kabisa njia ya kutatua hili swala, na Donald Trump anazidi kuonekana kama hana cha kufanya, kwa sababu hata zile kauli zake za vitisho za nini nini zinazidi kupungua kadri muda unavyokwenda. Hali si nzuri sana ya kisiasa ya ndani ya Marekani, hali si nzuri sana kwa washirika, hali si nzuri sana kwa ulimwengu, ila always muda ndio huwa unatupa majibu yaliyo bora kabisa, na muda utakuja kutupa majibu yaliyo bora kabisa. Jamani, niwashukuru sana na niwatakie kila la kheri, na inshallah tutakutana tena Mara nyingine katika mazungumzo mengine. Asanteni, shukran sana.
Rahby Digital, haki na ukweli.